Mashindano yaliyopita ya Samia Cup.
Kwanza naona kama kuna dini dini hivi. Kuna dini dini hivi. Ngoja nimsalimie star. Kuna dini dini hivi.
Asalamu alaykum.
Salaam.
Gati.
Bwana, mashindano yako mwaka huu hatari. Nilikuwa nawaambia kitu kimoja.
Ala. Naam.
Jitahidi. Vile vibwaya visiwepo. Yaani we tuondolee tu vile vibwaya.
Ndio.
Yaani hivyo tu, lakini wallahi mashindano yako mazuri. Umeona hii utulivu uliokuwepo.
Ni kweli hicho ndio kitu ambacho tunazingatia na nilisema mpaka kwenye kanuni. Tulisema mashindano haya ya mwezi mtukufu. Alafu ukiangalia dini zote ziko katika ibada.
Kabisa katika ibada.
Watu wakizingatia hilo watakuwa wametendea haki yani.
Sana sana.
Wametendea haki sisi, wametendea haki mwezi, umeelewa, wametendea haki ibada yani. Umeelewa kwa sababu
Kabisa, yani kwa sababu wewe mwisho wa siku wewe hapo ulichopatia kingine saa 4 kamili tushatoka tarawih.
Shatoka kwenye tarawih. Sisi wote tuna Mungu.
Yani hakuna tena oh watu hawaswali.
Umeelewa bwana? Kwa hivyo watu waje hapa wakijistiri, wavae vizuri tu, kwa sababu vazi la stara ni la dini zote mbili.
Na nimeona mabinti pale mabanati wazuri wazuri. Tena nataka kapata mke hapa. Namuona mmoja, namuona mmoja hapa.
Nilichoshukuru leo hakuna muziki, nimefurahi sana. Haya.
Kavaa baibui wallahi mtoto mzuri kabisa mashallah.
Nani umemuona?
Yuko hapa sijui nasikia naona watoto wazuri sana mwaka huu.
Unaona?
Taangalia.
Unaona sana.
Na pia
Maono yake makubwa sisi mwenza.
Okay, Manara, pia kuelekea mechi ya watani wa jadi ya Simba na Yanga. Kwako wewe.
Kesho nazungumza na press conference saa 8. Njooni Serena, sawa?
Sawa.
Tutazungumza.